Asante sana wababa wa kivita. Basi asante sana wanaukuu wa Mwafrika, wanaijue Afrika. Basi na wale wote ambao mnaendelea kutufuatilia ili kuepuka basi kupata taarifa za michongo michongo, na lengo kubwa basi ni kuhakikisha tunaishi maisha halisi zaidi na kuepuka kuishi maisha yale ambayo basi ni maisha ya kuunga unga. Sasa utakumbuka mwezi wa 12 baada ya mambo kuwa mabaya sana kwa ZELENSKY, na ndio maana nikawaambia kwamba muda nikiangalia muda naona muda hauko upande wa Marekani nchini Ukraine, na nilisema wazi kwamba nikiangalia muda vizuri naona muda hauko upande wa Umoja wa Ulaya nchini Ukraine. Na nilisema pia kwamba nikiangalia vizuri naona Ukraine pia muda haupo upande wake kabisa, kwa sababu ukiangalia muda uko upande wa Urusi na ushindi uko upande wa Urusi vivyo hivyo. Sasa kama Umoja wa Ulaya, umoja wa manyang'au, kama umoja wa manyang'au na umoja kama Marekani pamoja na baadhi ya mataifa kadha wa kadha ambayo basi waliamua basi wao kwamba wao watasimama kidete kwamba liwalo na liwe, lakini lazima wamsaidie ZELENSKY, kwamba liwake jua ama mvua inyeshe, lakini lazima wamsaidie ndugu yao ZELENSKY. Nazungumzia Myahudi wa michongo michongo ambaye mke wake ana asili ya Urusi. Sasa kama wangemsaidia fuli, kama wangemsaidia vizuri, pasina unafiki unafiki, pasina kusitasita, pasina kuweka kwa sababu misaada yote ambayo sasa hivi ZELENSKY anapewa kuanzia mwezi wa 5 mpaka sasa hivi tunavyoongea mwaka 2023 mpaka mwaka 2024 na kuendelea, misaada yote ambayo ZELENSKY anapewa kama mikopo, sehemu ya mkopo. Ni mataifa machache sana ambayo yanampa kama msaada. Mataifa yote yaliyobaki, the rest, wanamkopesha ZELENSKY. Sasa kama ZELENSKY, kama Marekani angempa ZELENSKY mfumo wa Patriots mapema sana mwezi wa 3 au mwezi wa 4, kama Marekani angempa ZELENSKY ndege labda za F_15, F_16, F_35 stealth bomber, sawa, ndege hatari kabisa, the Black Jack. Wangempa wale madege makubwa, mifumo ya ulinzi kama Patriots, kama THAAD, kama NASAMS, kama ATACMS, kama mifumo, wangempa mifumo ya ulinzi, mifumo ambayo ni yani wangempa support kubwa sana. Ndio maana vita bwana ni washirika, lazima una washirika, tena sio washirika wa kuungaunga, lazima uwe na washirika wa uhakika. Sasa ZELENSKY amemuingiza choo cha kike ZELENSKY ya watu, wamemdanganya ZELENSKY ya watu, wamempumbaza ZELENSKY, wakamwaminisha katika vitu vya ajabu kwamba usijali, utashinda vita. Kama Umoja wa Ulaya kwa ujumla wao wote, mataifa zaidi ya 30, wangekuwa na nia ya dhati ya kumsaidia ZELENSKY inavyotakiwa, wangempelekea wanajeshi hata 50,000 tu na ndege za kivita, wangekuwa naye bega kwa bega pasina masharti yoyote yale, ZELENSKY angeshinda vita. Hata kama asingeshinda basi ingekuwa afadhali kwamba angalau majimbo yake mengi asingekuwa amefanya, asingekuwa amechukuliwa. Sasa imekuwa tofauti, lakini pia vile vile wanaingizaje pua pale nchini Ukraine? Mengine yote haya ni mawazo tu, mawazo ya Mpoki Buya Kamina Mwandagasa. Lakini je, unajiuliza anyway, sawa kama pengine ndo wangeamua kujitoa kimasomaso, Marekani angejitoa kafara apeleke vikosi vya majeshi 5,000, Umoja wa Ulaya 5,000, Walikuwa na jeshi la watu kama 50,000 hivi ama 70,000, wakawaingiza pale Ukraine, wakapeleka madege, wakaingia na wao wenyewe vile vile pasina wasiwasi wowote, pasina kujificha picha, pasina mambo yote masharti ya ovyo ovyo. Angalau Ukraine ingekuwa angalau, tunasema angalau kidogo, angekuwa basi afadhali wangefanya, wangelinda baadhi ya vijimbo vyao, vile vijimbo vidogo wangelinda linda angalau. Lakini pia je, wangepelekaje? Lakini pengine walitamani kupeleka, lakini sasa wangepelekaje? Kwa sababu ukiangalia mfua vyuma Vladimir Putin alishaonya kwamba yeyote akitia pua hapa basi ajiandae kupigwa kifo cha mende, kupigwa nuclear, kupigwa, kwa sababu pia Urusi na makombora makubwa makubwa. Moja ya kombora ambayo Urusi hajalitumia mpaka sasa hivi inaitwa the mother of all bombs, ile Moabu ambayo Marekani, maana Marekani ana kombora kubwa zito ambayo sio la yaani ni bomu la kawaida, sio nuclear, ni bomu la kawaida lakini ni very deadly, very destructive, linaitwa Moabu. Moabu kirefu chake ni maana ni mother of all bombs. Marekani nalo, lakini pia Urusi nalo kubwa zaidi ya Marekani. Na Marekani hilo bomu hilo la mother of all bombs ambayo ni Moabu alilitumia mara ya mwisho nadhani kwa ni Afghanistan mwaka 2018. Moabu hilo ni bomu la kawaida, sio hydrogen, sio chemical weapons, sio nuclear weapons, sio atomic weapons. Hilo ni bomu la kawaida, inaitwa the mother of all bombs. Ni balaa hilo. Urusi pia nalo. Kwa kama vile kwa pengine pia huenda NATO ama Umoja wa Ulaya na Marekani huenda pia waitamani sana wangemsaidia ZELENSKY fuli, lakini wanaogopa. Utasikia oh, Marekani anaogopa kumghadhabisha Urusi. Utasikia oh, Umoja wa Ulaya wanaogopa kumsaidia ZELENSKY kwa sababu wanaogopa kumkwaza zaidi Putin. Wanaogopa kumkwaza zaidi kwa sababu wanajua mziki wake. Wanajua habari ya Putin jinsi ilivyo hatari. Wanajua wazi kabisa Putin ni mtu ambaye sio mtu wa kawaida kawaida. Hana mambo mengi sana. Slow but sure. Slow but sure. Ukizingua ashakuzingua. Kwa wanamfahamu vizuri sana. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba mimi nasema wangefanya hivyo wangemsaidia sana ZELENSKY. Lakini sasa hivi wameshachelewa. Muda umeshakwenda na muda hauko upande wao kabisa kwa sasa. Sasa wafanyeje? Wafanyeje? Hamna cha kufanya. Ndio maana unaona kabisa wazi kabisa Umoja wa Ulaya sasa hivi wameahirisha ule mpango wao ambao walikuwa wameupanga mwezi wa 12 mwaka 2022. Oh, tutarudi tena. ZELENSKY anafanya kampeni Ulaya nzima, anaenda Ujerumani, aenda Ufaransa, mara Uingereza, mara kaenda Marekani, mara si kaenda wapi. ZELENSKY anaenda kuomba asaidiwe, aenda kuomba msaada zaidi, aenda kuomba ndege zaidi, aenda kuomba vifaru zaidi, aenda kuomba risasi zaidi, aenda kuomba kwa kuomba expertise mbalimbali, makamanda mbalimbali wamsaidie. Lakini sasa misaada hiyo ni ya masharti, haifiki Ukraine kwa wakati. Na pia vile vile ili ZELENSKY apate hiyo misaada, apate hizo ndege, apate hiyo mifumo ya ulinzi kama NASAMS ama ATACMS ama HIMARS ama mfumo wa Patriots, ni kwamba inabidi ZELENSKY wapeleke wa vijana wake wakajifunza kwa kipindi cha miezi 6 au miezi 7. Ndio maana kipindi hiki ZELENSKY amesema kwamba hata ingia vitani, hata anzisha operation mpya ya kuyakomboa majimbo yake kama hatapata msaada kwa 100%, haendi popote. Aliwaambia ZELENSKY mwezi wa pili ya kwamba siendi popote mimi, siendi popote kama Umoja wa Ulaya utanisaidia, kama Marekani hatamsaidia. Akasema kwamba haendi popote kwa mpaka apate msaada kwa 100% na jeshi la kutosha, ndege za kutosha, ndo ZELENSKY ataweza sasa kuanza mpango mkakati, operation maalum kwa ajili ya kukomboa majimbo yake yote manne ambao wanadai kwa majimbo yao ni ya kwake, yameshikiliwa kibabe na Vladimir Putin, kwa maana kwamba Luhansk People's Republic, Donetsk People's Republic, Zaporizhia kwa ujumla na majimbo mengine madogo madogo ambayo mpaka sasa hivi yamekaliwa na vikosi vya Urusi, ambapo Urusi anasema kwamba maeneo hayo sio ya ZELENSKY, sio ya Ukraine, yalikuwa ni maeneo yake kwa asili, na watu wengi wanaoishi katika majimbo hayo, Donetsk, Luhansk, ni watu ambao wamekuwa wakizungumza Kirusi, ni watu ambao wenye asili ya Urusi. Kwa Urusi anasema kwamba majimbo hayo ni ya kwake, yalikuwa ya kwake tangia hapo. Kwa Urusi lazima anapigania kilicho chake, na ndio maana majimbo hayo yalipiga kura ya kujiunga kwa upande wa Urusi, na Urusi akaapa kuyalinda majimbo hayo milele na milele daima. Sema amen. Si umeelewa? Kwa sasa hivi anahangaika ZELENSKY, na taarifa ambazo zipo ni kwamba wamesema kwamba hawataandaa operation yoyote ile. Nadhani ni makamu wa rais kama sio waziri mkuu wa Ukraine. Wamesema hawataandaa operation yoyote ile ya kuyakomboa majimbo hayo mpaka pale watakapopata msaada kwa 100% ama zaidi. Wapate mandege ya kutosha, vifaa vya kutosha, ama mizinga ya kutosha, mifumo ya kutosha, wapate msaada wa kutosha, ndipo ZELENSKY ataweza sasa kuandaa operation maalum ya kuyakomboa majimbo yake. Amesema hata kwenda vitani tena pasipo kupata msaada zaidi kwa 100%. Kauli ya Volodymyr ZELENSKY na baadhi ya viongozi wake wamesema kwamba hawana mpango wote ule wa kuanza vita tena mpaka majira ya joto kuanzia mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8 basi na kuendelea, Mungu akipenda. Kwa sasa wamesema hawako tayari kujiingiza vitani tena mpaka watakapopata msaada kamili kwa asilimia kubwa kutoka Umoja wa Ulaya. Na baadhi ya mataifa ya Umoja wa Ulaya kama Uingereza, kama Ufaransa, kama Ujerumani wanasitasita kumsaidia ZELENSKY. Wanaogopa eti kumuuzi Vladimir Putin. Hawajiamini mpaka wapewe go ahead na Marekani ambaye ndio mkubwa wao, ambaye ndio bosi wao. Kwa hiyo ni wazi kwamba ZELENSKY amekata tamaa. Amekata tamaa ZELENSKY kwa sasa. Amesema haingii vitani tena mpaka pale ambapo atakapoona kwamba Umoja wa Ulaya umemsaidia kwa asilimia kubwa. Kwa sababu kwa sasa hivi hana jeshi ZELENSKY. Kwa sasa hivi hana risasi za kutosha ZELENSKY. Kwa sasa hivi ZELENSKY hana ndege za kivita kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi